Tukiwa katika mzunguko wa 14 wa Ligi Kuu Bara msimu wa 2024-2025, mambo mengi yamekuwa kinyume sana na aidha matarajio au uhalisia kwa kulinganisha na msimu uliopita. Washindi wa tuzo za ubora za msimu uliopita wana hali mbaya sana hadi sasa, kiasi kwamba akitokea mgeni na kuhadithiwa kwamba hiki anachokiona ndicho kilichokuwa bora kupita kawaida msimu uliopita, hawezi kuamini. Tukianza na mfungaji bora na mchezaji bora, Stephane Aziz Ki ndiyo mfungaji bora wa msimu uliopita na MVP. Alicheza dakika 2174 kwenye mechi 27 kati ya 30 ambazo timu yake ilicheza katika msimu mzima. Alifunga mabao 21 na kutoa pasi 8 za mabao, ikiwa na maana kwamba alihusika moja kwa moja katika mabao 29 kati ya 71 ambayo timu yake iliyafunga. Hii ni sawa na asilimia 40.85. Azizi Ki akashinda tuzo ya mfungaji bora kwa mabao yake 21 na akashinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu kwa kiwango chake alichokionyesha. Lakini msimu huu hadi sasa hajaonyesha hata robo ya kiwango chake cha msimu uliopita. Ameshacheza dakika 760 kwenye mechi 11 huku akifunga bao moja peke yake na kutoa pasi mbili tu za mabao. Msimu uliopita katika mechi kama hizi, yaani 11, Azizi Ki alikuwa tayari ana mabao 7 na pasi mbili za mabao. Lakini namba peke yake hazitoshi kuelezea ubora wa Azizi Ki msimu uliopita. Sanaa yake ya soka ilikuwa kubwa sana, ubunifu wa hali ya juu, uwezo binafsi na utengenezaji wa nafasi kubwa. Azizi Ki alikuwa na uwezo wa kupiga pasi yenye kufungua safu ya ulinzi wa wapinzani hata kama afungi bao au atoi pasi ya kuzaa bao moja kwa moja. Aliwatia hofu wapinzani na kulazimika kufanyiwa madhambi mengi ambayo aidha yalichangia kadi zilizopunguza matumizi yao ya nguvu au mikwaju ya adhabu ndogo iliyoipa faida Yanga. Azizi Ki alikuwa anafanya mikimbio mingi katika eneo la hatari iliyowatawanya wapinzani na kusababisha Mudathir Yahya na Max Nzengeli kupata nafasi za kufunga. Lakini hayo yote msimu huu hakuna. Azizi Ki hakimbii tena uwanjani. Azizi Ki ana ubunifu na wala haleti hofu kwa wapinzani. Amekuwa mwepesi kukabika na kuzifanya safu za timu pinzani kucheza kwa uhuru mkubwa sana. Nini kimebadilika kwake? Namba 2 ni tuzo ya kipa bora. Ley Matampi Mvumi wa Coastal Union ndiyo alikuwa kipa bora wa msimu uliopita. Raia huyo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mshindi wa Chani mwaka 2016 alicheza jumla ya mechi 24 kati ya 30 za timu yake na kutoka na hati safi 15. Aliruhusu mabao 11 tu kati ya mabao 19 ambayo timu yake ilifungwa kwa ujumla. Coastal Union ilimaliza ligi ikiwa imefungwa mabao machache zaidi kuliko timu mbili za juu yake, yaani Simba iliyofungwa mabao 25 na Azam FC iliyofungwa mabao 21. Ley Matampi alisaidia Coastal Union kumaliza nafasi ya 4 kwenye ligi ambayo ni ya juu zaidi kwa timu hiyo tangu ishinde ubingwa wa bara mwaka 1988. Matampi alikuwa bora sana, sio tu kwa sababu ya hizi namba bali kazi yake uwanjani. Aliokoa michomo mingi sana ya wazi iliyoweka salama timu yake katika mechi kadhaa na kuifanya ifuzu mashindano ya Afrika kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1989. Kwa hiyo okozi za mikono ya Matampi zikairudisha Coastal Union kwenye mashindano ya Afrika. Lakini msimu huu mambo yamebadilika. Matampi siyo yule wa msimu uliopita na ishangazi klabu kuamua kuachana naye, kwa mujibu wa taarifa ya klabu iliyotolewa Desemba 10 mwaka 2024. Hadi anaondoka, Matampi ametumia dakika 630 kusimama katikati ya milingoti miwili na chini ya mwamba mmoja wa lango la Coastal Union zilizopatikana kwenye mechi 7. Katika muda huo ameruhusu mabao 7. Msimu uliopita alicheza mechi 24 na kuruhusu mabao 11. Msimu huu ana mechi 7 na ameruhusu mabao 7. Jionee utofauti. Na sio tu kuruhusu mabao, bali hafanyi tena zile okozi kama za msimu uliopita. Matampi amekuwa rahisi sana kufungika. Namba 3 ni klabu ya Yanga, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Bara ambao msimu uliopita walikuwa bora katika kile eneo la uwanja. Walitoa ubingwa kwa kuvuna jumla alama 80 Ambazo ni nyingi zaidi kwa misimu ya ligi 16 tangu ianze msimu wa 2021 2022. Kumpata bingwa aliyefikisha alama kama hizi inabidi urudi hadi mwaka 2020 2021 ambapo Simba walifikisha alama 83. Hata hivyo, wakati ule ligi ilikuwa na timu 18 na sio 16 kama sasa. Ligi yetu imekuwa na kawaida ya kuongeza au kupunguza idadi ya timu kwa miaka yote, lakini katika nyakati zote hakuna bingwa aliyefikisha alama 80 kwenye msimu wa timu 16. Ni Yanga tu iliyofanya hivyo msimu wa 2023 2024. Unaweza kuona Yanga walikuwa bora kiasi gani. Walifunga jumla mabao 71 ambayo ni mengi zaidi tangu ligi iwe na timu 16. Hakuna msimu wowote wenye timu 16 ambapo timu moja ilifunga mabao zaidi ya 70. Ni Yanga hao hao ndio walifikisha mabao 70 msimu wa 2015 2016 wakati wa ubora wa Mistambwe ambaye alifunga mabao 21 kama Aziz Ki alivyofanya msimu uliopita. Unaweza kuona Yanga ya msimu uliopita ilivyokuwa. Iliruhusu mabao 14 tu. Mara ya mwisho Yanga kuruhusu mabao machache zaidi ya haya ilikuwa msimu wa 2021 2022 ilipookota kwenye nyavu zake mara 8 pekee. Msimu mzima wa 2023 2024 Yanga ilipoteza mechi mbili pekee, zote za ugenini. Lakini msimu huu mambo yamekuwa tofauti. Hadi sasa ikiwa imeshacheza mechi 11, imeshapoteza mbili na zote nyumbani, huku ikiruhusu mabao 5. Tayari Yanga imeshafukuza kocha na bado haijapata ile fomu yake. Kocha mpya Sadi Ramovic amelalamika kwamba wachezaji hawako timamu kimwili. Yaani ile Yanga ilionekana nondo msimu uliopita, Yanga ambayo kipindi cha pili ilikuwa ndo kama inaanza mechi, sasa hivi haina utimamu wa mwili. Nini kimeikuta? Ama kwa hakika maisha hubadilika. Mimi ni Damian Masyenene wa Mwananchi Digital.